Msalabani pa Mwokozi, hapo niliomba upozi, akaniona mpenzi, mwana wa Mungu, mwana wa Mungu, Yesu Mwokozi wangu, akaniokoa mpenzi.
Hata kama wanatabiri ni sawa, lakini baba yao ni nani? Geukia mtu muulize, baba yako wa kiroho ni nani? Mwambie especially hapa Bukura, baba yako wa kiroho ni nani? Naona na mababa wengi, eh? Pia anaitwa Reverend, huyo ni kwanza kwa simu, pia ni baba tu. Mwingine anaitwa Bishop, yeye pia ni babake, huyo ni mwingine. Mwingine anaitwa Captain, yeye pia ni wake tu bado. Mwingine anaitwa Father, yani ni baba lakini yeye anaitwa Father, lakini bado ni wake tu, bado ni wake. Hao wote anasema watumishi wa Mungu wanafanana tu, hakuna shida. Hata mimi kwa nyumba yangu, mimi mtumishi akipita hapo, mimi sibaguangi. Mimi kila mtu akiingia hapa naomba. Listen to me. Kama ubaguangi watu wa kuombea, a time has come, anza kubagua. Yeyote ambaye anaingia kwa nyumba yako kuombea, nataka uelewe, wewe unaonanga mwili peke yake. Nataka uelewe, yule ambaye anaomba, spirit ambayo inafanya kazi maishani mwake ndio ile ambayo anaitumia kuomba in that house. Ye kama ni mtu msherati, umempatia nafasi akuja kuombea, anakuwekea mikono, with the time you will never recover from immorality. Ye kama ni mtu yule unasikia maskini mwenye hana mbele hana nyuma. Are you getting me? Yaani amekaa na hii msalaba na hii msalaba ya kumfanyia kazi. Unamuita, pray for me. Nachukua pesa unampatia. With the time, chunga maisha yako. Utaanza kugundua pesa zako zimeanza kauka, huna pesa, pesa imeanza kuacha. Kwa sababu gani? Unapanda kwa mwamba, unapanda juu ya mwamba, vitu vitaanza kuacha. Halo, Bwana asifiwe sana. Tumesema jana, your connection will always determine your collections. Your connection will always determine your collections. Wale umeunganika nao utaanza kuona tabia zao maishani mwako, because friends have trends. Marafiki wana vitabia fulani. Bwana Yesu asifiwe. Alipomaliza kutabiri, wakauliza baba, tuulize swali, tuulize swali hapo. Mmetabiri vizuri, but who is your father? Anybody ambaye hana baba wa kiroho, najua hii ni nchi yetu ya Kenya, maana ambapo kuna watu wanatoka briefcase preachers. Yeye hana madhabahu, hana mahali subscribe kama mwana, hana nyumba mahali anaita nyumbani. Yeye ni kutembea tu, yeye ni kwenda mkutano hadi nyingine. Akifika hii mkutano anataka contact ya kwenda kwingine tena. Akifika hapo anataka sasa nifike na leo niko Webuye, pastor, nikikuja wiki ijayo nitakuwa Bungoma, kutoka Bungoma nitakuwa Chwele, si Chwele nitakuwa Kisumu hiyo wiki nyingine. Utapatikana lini nyumbani? Sorry kama nitakuja, sababu hata kule mbele na mikutano mingine 60. I still have some other 60 meetings. Na bado still looking for more contacts. Listen to me. A real son must have a sense of belonging. Wewe ni wa wapi? Bwana Yesu asifiwe. If you belong everywhere, then you belong nowhere. Are you getting me? Wewe kama unapatikananga tu kila mahali, then wewe hauna mahali popote. Wewe kama ni mtoto wa kila mtu, then wewe si mtoto wa mtu yoyote. Hello, Bwana asifiwe sana. Sonship must embrace the spirit of belonging. I belong here. Look at this verse as we continue. God has a register. Psalms chapter 87, verse 5. Bible inasema, and of Zion it shall be said, this and that, this and that man were born in her, and the highest himself shall establish her. Verse 6. The Lord shall count. Ndio mtu tuambie Mungu anahesabu washirika. God counts. Bwana asifiwe. Bible inasema, the Lord shall count when he writes up his people, that this man and that man were born in her. Wewe ulizaliwa wapi? Kanisa lako hapa Bukura ni lipi? Mungu anapochukua register, wanakutiki wapi? Na wale ambao there are some of you kama nyinyi Shows us who you are mkiwa nyumbani. Kina Faustina Manuel. Simply shows us who you are mkiwa kule nje. Ukipata a student wa college na amekuja, wako na simu kubwa pande ile, lakini anatafuta an altar, anajiconnect that altar na anakaa pale. Follow them from home. Utagundua at home they are also doing very well katika mambo ya Mungu. They have a home at home. Back at home they have a home. They have their pastors. Lakini hapo unaona Mungu mmoja unamuuliza, mbona hukuja la Sunday? Nilikuwa sijui. Na hii ingine hii nitakuwa sijui wapi. Na hii hao ni viruka njia. Kama wakija, don't give them our pulpit. Wataleta maroho ya kutangatanga na kumangamanga ndani ya kanisa. Hello, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. The cost of sonship. Now, cost ya kwanza ya sonship is what we call self-denial. Self-denial. Ni kujikana. There are some interests you must sacrifice to serve the interests of your spiritual authority that covers you. One day nikasema hapa ya kwamba tunaangalia tunauliza, sometimes tunakuwa na vijana hawashiki what we have. Tunaulizana na mke wangu, kwani sisi ndio hatukuserve our parents vizuri when we were with them ama nini ilifanyika? No. In our days, wapendwa, ingefika ni wakati wa kwenda missions, maana sisi tulilelewa katika ile spirit ya missions. Tulikuwa church ya nje. Every time we are out. Every time we are out. Every time we are out. My parents are here. There is no day we went them kuuliza fare ya kwenda mission. No day. No single day. Ningeenda lakini sina fare. We could go very far. Lakini tunabeba hiyo speaker, ubeba speaker kwa kichwa. Na amplifier yetu ilikuwa kubwa kwa kichwa. We carry. We could walk long distances. Tuenda crusades. A life of sacrifice. Maisha ya kujitolea kidhabihu. We didn't know that time as we were serving, we thought kwamba we are doing them a favor. No. Kumbe it was a seed we are planting. Any time you are serving an authority sacrificially, with the time ukifika kule mbele utagundua kwamba exactly what you are doing there inaanza kuonekana in what is happening in your life at that time. Hello, Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. So you cannot become a son kama hujui the principle of self-denial. Unajinyima. Unajinyima ili kwamba serve interest ya mtu Mungu. Kitabu cha Matthew 16 verse 24. Then said Jesus to his disciples, if any man will come after me, let him deny himself and take up his cross and follow me. Let him deny himself. Sonship is a lifestyle of denial. You deny yourself. Unajinyima, unajikana, unajinyima ili ya kwamba utumikie a certain authority ambayo inakava. Yeyote atakayetaka kunifuata, Yesu akasema principle ni kwamba first of all deny yourself. Ukishajikana ujitwike msalaba wako, alafu unifuate. Most of us, you want to follow God minus self-denial. Yani wataka umfuate jinsi ulivyo, jinsi ulivyo.
That's what to follow God, jinsi ulivyo. Ulikuja ukiwa mlevi ukasema umeokoka, unataka kufuata Yesu na ulevi. Uache ulevi. You are a thief. A robber. Mimi nikaja na tano. You are a thief, you are a robber. Unakuja na unataka kufuata Yesu, lakini you don't drop down those charges against you. You just follow na kile vitu ambavyo uko nazo. There must be a denial. In the same way you cannot serve a spiritual authority kama hujafika mahali pa kujikana. There are some interests ambazo lazima uachane nazo. Just imagine yule mama wa Zarephath. Mungu ametuma Elijah aende amlishe. Anapokutana na mama Elijah anamwambia enda, enda, enda uniletee maji nikunywe.
Because water is very cheap. Mama goes very fast. Nataka kuleta maji maana imgharimu. Hiyo ni kuchota kuleta. Elijah akasema stop. Kitu ambacho huelewi. Enda nyumbani, bring me a cake. Alipoongea kuhusu keki, mama began to complain. Alipoongea kuhusu maji, sababu hiyo haimgharimu kitu, hakusema kitu. Walipotaja tu mahali pa chakula ambaye itamgharimu, akaanza kelele. Unajua hata hakuna kitu huko, nikachupa tu kadogo kamebaki na kaunga kadogo na ukuta hivi vijiti mbili, nende nipike nikule na mwanangu, kesho tukufe.
Ameanza complain maana gharama imeanza kuhusishwa. Listen to me. If serving an authority does not cost you anything,
haujaanza kuserve. You don't qualify for that service.
This is a kingdom ambayo principle zake ni kwamba we gain by losing. You lose to gain.
I served my parents kwa kiroho until nikaambiwa na mtu, wewe umekuwa maid wa pastor. When you wake up early in the morning, ukisha kutoka morning glory, you go take it vibuyu. Na ili uingie kwa nyumba yenye mama alikuwa anakaa ndani, hakuna shortcut pale, unatoka unakuja kwa maduka kwanza. Ndio uende upande mtoni. So unaenda hapo mtungi moja kwa kichwa, ingine kwa mkono.
Mama aliposikia na attach some cost.
Ile ikaitoshi sisi wote, ni yangu na mtoto wangu kwisha. Elijah akamwambia it's okay, nimekusikia. Maskini anasumbua wewe. Do you know why you don't like giving? Kwa sababu poverty imejaa hapa. Umaskini ndio wakati mmoja haipatikani kwa mfuko. Waweza kuwa huna pesa kwa mfuko lakini you are very rich here in your heart, very rich. How do you know rich people? Ana shilingi 500 na ndio imebaki peke yake. Na kuna urgent need ya mambo ya Mungu. Anasahau kwamba inafaa kule hiyo shilingi 500 kwa wiki moja, removes that 500 and gives it out. Yet ndiye anategemea peke yake. Huyo ni mtu ambaye anaishi by faith. Bwana asifiwe sana. Anasema nimetoka upande wa Mungu, God shall supply all my needs. So sina shida, God shall supply. Anapeana.
Lakini mtu ambaye hana what we call denial, self denial. Yesu mtu watu ambao si watoaji, hata ukimpa milioni 10 na kwenda hitaji ya shilingi 10,000,
atainulia mkono kwa watu wa 500. Ako na 10 million. Lakini anakata ametulia. Nani anaweza shilingi 10,000? Shilingi 5,000, shilingi 1,000, shilingi 500. Account kwa 10 million. That's a poor man. That's a poor man. He's a poor man. We don't give because we have a lot to give. No. We give because we are operating principles. We are operating on divine principles. We are operating divine principles.
Working out divine principles. Now, mama aliposikia niletee kitu nikule,
mama akasema no, ile niko nayo ni kidogo. Baba anasema kwamba Elijah akamwambia usiogope. Enda utengeneze na hakikisha kwamba usikule kwanza. Uniletee kwanza mimi nikule. Na hiyo ilikuwa ni kwamba ukileta hiyo chakula hutoki hapo. You are a waiter. Unakaa hapo. Elijah akule, na Elijah akule chakula kidogo. Elijah anakula tena, kama hajashiba haendi kazi. Analala tu hapo kwanza tena. Anakujia mpaka umpatie nyongeza. Akule ingine ya pili. Akishashiba sasa ataenda kutabiri. Kutabiri. It's in the Bible.
Huwezi tuma Elijah aende kama kuna njaa. Anakataza, anakwambia sasa nimejua siendi, heri nikufia hapo. Siendi. Elijah wants to eat. Ndiye aende kazi. Hello, Bwana sasa.
So mama akaenda akaandaa akaleta.
Then the man of God ate. Akishamaliza kukula, basi ikawa ile chupa ambayo mama alitoa ndani mafuta na ile hiyo chombo ambacho ilikuwa ndani, ikawa sasa hakuna kustop, mafuta ina flow, unga ina flow. Yeye hajui mambo ya recession, at government is going through recession. Yeye haelewi hizo vitu. Recession iko kwako. Kulingana na Elijah, njaa ikija kwa nchi yeye haimuhusu. Njaa ikija kwa nchi kulingana na Elisha, yeye haimuhusu. Nyinyi mtakufa kule nje, yeye atakula. Mtasema uchumi ni mbaya, yeye anajenga. Uchumi ni mbaya, ananunua vitu. Uchumi ni mbaya, anaongezeka. Maana is operating covenant principles katika maisha haya, using covenant principles to survive kwa maisha haya. Bwana asifiwe sana. Ili ya kwamba mama asurvive,
ilibidi ajinyime, ajikane kwanza, akane mtoto wake haki zake, ili ya kwamba aserve interest za mtu wa Mungu kwanza.
Then out of that, the grace ambayo kwa huyu mtu now begins to work katika nyumba ya yule mama. Bible inasema whoever receives the prophet in the name of prophet, prophets carry rewards. Bible inasema shall receive the reward of the prophet. Ili ile reward ikuje, there is a way you must tie it up. Inachochewa,
sio tu pastor niombee.
There are sometimes hauhitaji maombi. You just operate some covenant principles. Inakusave miaka yako ya prayer and fasting. You have just operated the principle. Bas. So look at this. Yesu anasema yeyote akitaka kunifuata
must first of all deny himself. In the same way, being a son in the ministry is costly. Ni gharama. Unagonjeka na una nafasi ya kwenda kuwa admitted. Unapona kwa njia ukienda. Bwana sasa unaponea kwa njia. Wewe kwa assignment. Remember there was a time wakati nilikuja nikapata kwa tuberculosis that time. You were there coughing. Unamwaga damu chini. Lakini speaker yako uiache. You carry it. Utapona along niliponaje? When I went with this one to Nairobi. Tukafika na ukadiscover aye, hii mtu ako na tuberculosis. He had to deal with me. Hapa Nairobi. Nikasema hapana. Angaliwa kwanza. Bwana Yesu. When you are serving an authority, there is no time ya kwenda kupewa deeper therapy. Wewe ukae chini na hii mambo huwezi ukaielewa until when you grow to a certain level kwa mambo ya Mungu.
When you are still a baby,
you may think you are being used.
Kumbe it's not being used, you are in training. Umeenroll kwa shule ya Mungu. Wewe umeingia shule ya Mungu. Time for deeper therapy. Atukae chini utibiwe. When you are admitted, one full month.
Baba, tunaponanga kwa njia tukiendelea. Hapo ukiendelea. Hauna leave, hauna off. Halo, Bwana asifiwe sana.
Ili ya kwamba unifuate.
Yesu akasema deny yourself. Ili ya kwamba ufanyike mwana in a ministry, there is a cost attached to it. Lazima kitu ikuache. Na kitu lazima kikuache. You keep on losing, una lose vitu. Lose vitu. Na zile ambazo una lose, you are not losing. You are only investing. Wewe chukua shilingi yako shilingi 100,000 upeleke kwa bank. Alafu utembee ukiambia watu nimepoteza. Haujapoteza, you only invested.
At the right time, that money will come back to you. You just invested. That's how ministry is. We invest in people.
Unapata exactly what you are investing inaanza kuonekana now when the time comes. Ana mang'ombe ya kulima. At this time ametoa machache tu, ametoa Jones 12, which means ng'ombe kama ni chache ni 24 za kulima. Ana mitrakta ya kulima 24. Na amechukua tinga moja pia anaendesha kilima. Shamba na kulima na ng'ombe wengi, haikuwa shamba, haikuwa eka moja, haikuwa eka mbili. The man was damn rich. But now Elijah anaambiwa na Mungu, kuna mtu ako pale, inafaa afanye kazi yangu. Wewe ndio mtie mafuta. Enda mchague. Elijah anaenda kutelisha, analima, anajua this is the boy. This is the man. Baba inasema akatoa manto yake, koti lake. Akishatoa akakunja na akamrudishia kwa mgongo bila explanation. Hakuna maelezo, hakuna anything. When you are serving, you don't need to be sat down. Ukalie chini uambiwe nao, unajua inafaa ufanye hivi. Yaani mpaka speaker imeungua. Wewe umejua imeungua. Tena tuite committee tukuongeleshe kwamba ile speaker imeungua. Wewe uone imeungua.
Kanisa haijaoshwa. Does it need a committee kuja pamoja tukae to discuss how to wash the church? There are some things we need. Do we need a committee tukae chini ili kwamba we discuss how to fix this thing? So akatumia hiyo koti
and there was no explanation. Leo ujazie mwenyewe. Know what that implies? We can take action. Akamrudishia kwa mgongo. Baba anasema, and the man ran after him. Ambia baba, allow me to go home. Niambie baba na mama, baba jamii yangu, nienda kuaga. Ambiwa is okay, you go. Utanipata hapo. Anajibiwa vibaya sana. Ambia, anamwambia you go. Kwani nimekufanyia nini? Hiyo ndio jibu anapewa. Yaani ndio mara ya kwanza kuongelesha na huyu mtu. Na anakuongelesha very arrogantly. Masiku zetu tukiongea, I remember those days pastor would just talk to us. Anasema mnataka backslide? Si backslide. Si kama kanisa saa hii mpaka tukufuate mara 15 within the week. Tukufuatilie kabisa na tusipokuja wewe pia hutakuja. Unajua wewe mnataka backslide, backslide. Hello, praise the Lord.
One day nikasema there is no man who has genuine spiritual authority
ambaye atakubembeleza umfuate. You know, there are sometimes people seem to think ya kwamba we really need you more than you need us. Time comes, watu wanafeel anahisi kwamba ako very important, the pastor needs me so much kuliko vile mimi namhitaji. Ukiwa na kasumba kama hiyo, wewe ulipotea mahali fulani kwa barabara. Nataka uelewe, you need your pastor more than he needs you. Kwa sababu gani? Hata wewe usipofanya, God has many ways. He will do it. It will be done without you. Itafanyika bila wewe. Hello, praise the Lord. Tengeneza pulpit. Shilingi 100,000. Tumeanza jana hiyo project. Wewe unasema, sasa vitu ni vingi saa hii, mara tufanye hii, mara wewe acha kuongea. Do what you can, ile ingine tuachie. Wacha kuleta bad blood, kutoka damu mbaya. Kuambukiza watu roho mbaya ya kukaa. Roho mbaya ya kukaa kwa nyumbani. Kukaa kwa nyumbani hawezi kufanya vitu na watu wengine mpaka tuongee kitu against kukaa kwa nyumbani. Wacha kuleta maroho. Wewe kama unaona kwamba haitawezekana, keep quiet. Wacha kuharibu wengine mioyo yao. Praise the Lord. Hello, Bwana asifiwe sana. Geukia mtu mwambie bado itafanyika. Mwambie bila wewe.
Uko pale ungependa kumpa Yesu moyo wako, maybe kwa hii congregation ama unatazama ukiwa kule nyumbani, unasema mtu wa Mungu, nataka nimpe Yesu moyo wangu, nataka mahali penye uko, funga tu macho yako napoenda kuongoza kwa ombi hilo kwa muda mfupi kwa jina la Yesu Kristo. Chukua mkono wako mmoja wa kulia weka kwenye kifua, ule mwingine inua juu.
Sema, Bwana Yesu Mwokozi, nafungua moyo wangu. Mimi ni mwenye dhambi, na kuomba unisamehe dhambi zangu zote na makosa yangu yote. Futa majina yangu kwa vitabu vya mauti, uyaandike kwa kitabu cha uzima wa milele. Asante Yesu kwa kuniokoa. Kuanzia leo mimi ni wako. Kwa Yesu naomba, sema amen. Wacha niombe nawe. Baba, asante kwa msikilizaji wangu hata mchana wa leo. Ombi langu ni kwamba wote ambao wamekupatia maisha yao, Bwana kawasaidie wajue njia zako, wakufuate wewe pekee. Maswali yatakapoulizwa, ile kipindi ulihudumu kwa Pendo TV, matunda yake yako wapi? Na kuomba Bwana, wote ambao wameokoka leo hii, Bwana wa majeshi, watainua mikono yao na kusema sisi ndio matunda ya ile kipindi. Katika jina la Yesu Kristo. Wachilia neema ya kusimama katika wokovu kwa maisha ya watu hawa. Asante maana umetenda, upewe sifa na utukufu. Kwa jina la Yesu tuomba kwa imani, sema amen. Pengine wewe ni mgonjwa, ugonjwa wa kila aina, nataka uelewe Yesu huyu mmoja ambaye anaokoa roho za watu ni yeye yule mmoja pia ambaye anaponya magonjwa ya watu. Na hakuna jambo gumu lolote asiloweza kulifanya. Hata ile kesi ambayo umehesabiwa masiku, umeambiwa kuna miaka 2 ya kuishi, nataka uelewe huyo daktari amefanya kazi yake, lakini sio yeye aliyekuumba. Kunaye Mungu aliyekuumba na angependa akusaidia kuponya. Wewe ni mgonjwa mahali penye uko, nataka kama unaweza mkono wako hapo mahali unaugua, weka. Na kama huwezi, inua imani yako ili ya kwamba niombe nawe. Baba, asante. Najua kwamba neno lako halizuiliwi, linapenya kwa maofisi, linapenya kwa magereza, linapenya kwa hospitali, linapenya kwa viwanda, linapenya Bwana kwa mashule, linapenya kwa masoko, kwa manyumba za watu. Kitabu cha Zaburi 107 mstari wa 20, neno lako linasema ulituma neno lako, neno lako likawaponya. Kupitia runinga hii nanyosha mkono wangu Bwana kwa wagonjwa hao mahali walipo, naongea nayo magonjwa na yaamrishe yaachilie watu sasa hivi katika jina la Yesu Kristo. Ugonjwa unaotajika na usiotajika, unaoonekana na uliojificha, iwe ni uwete ama ni uziwi, iwe ni upofu ama ni ububu, iwe ni kansa ama ni arthritis, iwe ni ugonjwa wa damu ama na mifupa, wakati kwa jina la Yesu, Yesu aliyesulubiwa siku ya tatu akafufuka na yuko hai, naachilia nguvu za uponyaji mahali penye uko sasa hivi. Natangaza mahali penye uko, pona katika jina la Yesu. Asante Bwana maana umetenda. Kwa jina la Yesu naomba kwa imani, na mtu aseme amen. Mungu akubariki sana msikilizaji wangu kwa kupeana muda wako kusikiliza kipindi hiki. Unasema ningependa kuongea nawe direct. Nambari yangu ni 0724 676 861. Utaiona pale kwa runinga pale chini ikipita, nichukue, ningependa kusikia kutoka kwako. Uko karibu maeneo ambayo unaweza kuja kanisani, hatuko mbali na wewe. Fika Bukura Market, uliza kanisa ya Pastor Oliver, utaletwa pale, Mungu atakubariki. Ungependa kusimama nasi kwa hiyo kipindi, feel free, funguka moyo wako kuwa sehemu ya wanaosimamisha hii kipindi, ili mtu mwingine pia asikie ujumbe huu. Hadi wakati mwingine, neema ya Bwana iwe nanyi.